Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, baada ya kula kiapo, sasa unaombwa uelekee katika jukwaa la saluti kwa ajili ya kupokea salamu ya Rais. Wakati huo huo, bendera ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi itapandishwa, mizinga 21 itapigwa na baadaye utakagua gwaride. Yote hayo ni kuashiria kuanza rasmi kwa kipindi cha pili cha awamu ya 8. Mheshimiwa Rais, karibu.
Inaomba tusimame.
Mheshimiwa Rais, gwaride rasmi lililokuapisha sasa limeunda umbo la alfa likiashiria kuwa ni mwanzo wa uongozi wa kipindi cha pili awamu ya 8. Waheshimiwa wageni waalikwa, inaombwa tukae.
La uapisho lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Polisi, Uhamiaji, KMKM, Mafunzo, JKU, Volunteer na Zima Moto na Uokozi lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anakwenda kukagua kwa mara ya kwanza akiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kipindi cha pili katika awamu hii ya 8. Naomba tupige makofi kweli kweli. Huyu ndiye Dr. Hussein Ali Mwinyi akikagua gari hizo kwenye serikali hii ya awamu ya 8 kipindi cha pili ambazo zinaongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Gari ya pili ni gari ya polisi, gari ya uhamiaji, KMKM, mafunzo, JKU, gari ya KVZ pamoja na zimamoto. Shangwe vigeregere kweli kweli tuliyojua majukwaa huko. Tupeperushe bendera tukihakikisha kwamba tuna matumaini na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sote ni Wazanzibari, tunakwenda kutekeleza maendeleo yaliyotekelezwa kwenye awamu iliyopita miaka 5 ambayo imekamilika, na sasa tunakwenda kwenye miaka 5 mingine ya uongozi wake. Matumaini kwa Wazanzibari kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM inatekelezwa ipasavyo. CCM CCM ra Zanzibari Zanzibari ra! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Peperusha bendera ukiwa na imani na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Nyanyua bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Asilimia 74.8 ya kura zilizopigwa hapa visiwani Zanzibar zimetekelezwa ipasavyo. Wananchi tuna furaha, naomba tushangilie kweli kweli. Wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa tuliohudhuria hapa, wananchi wote tumshangilie kiongozi wetu Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kamanda wa gwaride bado anaendelea kumkaguza vikosi hivi vya ulinzi na usalama. Tukumbuke kwamba tuliofika hapa kwenye uwanja huu wa New Amaan Complex, kikosi chetu cha bendi ambacho kinaongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia gari ya mafunzo, polisi pamoja na JKU. Vigeregere kwa Dr. Mwinyi wake. Piga kelele kwa Dr. Mwinyi wake. Shangwe na vigeregere zitawale uwanjani. Hii ndio awamu ya 8 ambayo matumaini kwa Wazanzibari kuhakikisha kwamba inakwenda kutekeleza ilani ya miaka 5 mingine. Tuna imani na Dr. Mwinyi. Naomba bendera juu, bendera juu.
Tuna imani na Dr. Mwinyi. Na Mwinyi kweli kweli, na Mwinyi kweli kweli. Vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Nataka kuona bendera juu. Nataka kuona wajasiriamali wakishinga mikono, wakipunga mikono juu huko. Wavuvi, kina mama wote, hamasa juu, hamasa juu, hamasa juu. Ni awamu ya 8, kipindi cha pili cha uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Huyo ndio Hussein Ali Mwinyi. Naomba tupige vigelegele. Ni rais mwenye maono, rais ambaye anakwenda kuacha alama kwa mara nyingine kuitazama Zanzibar ilivyotukuka, lakini pia kuitazama Zanzibar kwenye upande wa maendeleo. Tunaamini kweli si kweli? Ilani imetekelezwa, haijatekelezwa? Tumevuka, hatujavuka? Vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, baada ya ukaguzi wa gwaride ambalo limeundwa na gari 8, na sasa anapokelewa rasmi na viongozi wa ulinzi na usalama, lakini akiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, viongozi vya ulinzi na usalama kutoka hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, gari ambazo ulizikagua ziliunda muundo wa Alfa kuhakikisha kwamba huo ni uongozi mpya wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kipindi cha pili, na bendera wakati wa awali ilishushwa na kupandishwa tena kumaanisha kwamba huu ni uongozi mpya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kipindi cha pili. Huyo ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais. Jukwaa kubwa, tunaomba mikono iwe juu, bendera pembeni ziwe juu, kuhakikisha kwamba tumepokea maamuzi ya Wazanzibari kwa kumchagua kwa asilimia 94.8 kuhakikisha tunavuka Zanzibar kwa mara nyingine katika maendeleo yaliyopatikana. Heko kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mheshimiwa Rais, inaomba tusimame. Mheshimiwa Rais, inaomba tuketi.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, gwaride rasmi lililokuapisha hivi sasa linakwenda kuunda umbo maalum. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, gwaride rasmi ambalo limekuapisha sasa limeomba umbo maalum lenye maneno yanayosomeka Dr. Mwinyi nani, ikiwa na maana ya Dr. Hussein Ali Mwinyi awamu ya 8. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa tena kuiongoza Zanzibar kwa kipindi cha pili cha awamu ya 8. Gwaride sasa linarejea katika muundo wake wa awali, tayari kujiandaa kutoka uwanjani ili kupisha ratiba inayofuata. Asante.
Mheshimiwa Rais, huu ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride uwanjani, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vinatoka kwenye gwaride hili ambalo ni gwaride maalum la siku ya leo la kuapishwa kwako kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, likiongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, gari namba 1, ambayo gari zetu zina mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Gari ya pili ilikuwa ni gari ya polisi. Gari ya tatu ni uhamiaji. KMKM, vikosi wanamaji hawa wamependeza kweli kweli kama kawaida yao ya rangi nyeupe. KMKM ni gari ya 4, ambapo gari ya mafunzo ni gari ya 5. JKU ni gari ya 6 na imependeza kweli kweli. Lakini pia KVZ ni gari ya 7. Kikosi cha zimamoto na uokozi ni gari ya 8, ambazo ndizo zimepamba shughuli yetu hii maalum yenye historia kubwa, yenye historia ya kupendeza ndani ya Zanzibar. Gwaride lililoandaliwa kwa ukakamavu na la kupendeza zaidi kwenye siku hii adhimu kabisa ya kuapishwa kwako Mheshimiwa Rais, kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Bendi yetu kama tunavyoiona imependeza. Tunaomba makofi kwa bendi yetu. Shangwe, vigeregere, nderemo kwa bendi yetu ambayo imeundwa ya mchanganyiko wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, mafunzo pamoja na JKU. Pongezi nyingi kwenu. Hivyo ndivyo vikosi ambavyo kwa siku ya leo vimependezesha shughuli yetu hii ya kihistoria ndani ya Zanzibar ya uapisho wako Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Wananchi wameitika kweli kweli kuhakikisha kwamba wanafika katika uwanja huu wa Amani, ama wamefika kwenye uwanja huu wa New Amaan Complex kukupokea wewe Mheshimiwa Rais, kukuambia asante, bado tuna imani nawe katika awamu hii ya 8, kipindi chako cha pili. Tunaamini kwamba ilani ile iliyotekelezwa kwa mara ya kwanza imefanya kazi nzuri kweli kweli, na ilani hii ambayo ni mpya kabisa inakwenda kutekeleza mengine pamoja na mazuri yote ambayo Mheshimiwa Rais umetutendea. Tunasema asante sana kwako. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, uwe na imani zaidi kwa Wazanzibari wote. Naomba tumshangilie tena Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, si mwingine ni rais wetu mpendwa kabisa Daktari Hussein Ali.